Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Heti mambo ya Feisal yamekaaje? Watu wanashtuka, watu wanaulizana. Steven Mapunda Garicha, yuko vizuri?
Ya. Ah, mimi niko vizuri.
Mimi leo ndo mara ya mwisho sitamzungumzia tena Feisal Salum Feitoto.
Tumalize. Tumalize. Tumalize.
Leo ndio mara nisikilize nikwambie.
Ya mwisho. Sawa?
Bwana, taarifa rasmi ya Fei na kupatia muda huu na sitakuja kuirudia tena. Sikiliza vizuri na unisikilize sako kwa bako, unyo unyo, yani mdogo mdogo.
Shibri shibri. Haya.
Nikimaliza taarifa hii ya Fei sikupatii tena na uwezi kuipata kokote pale.
Sawa. Ndio. Kabisa.
Alafu hii nitakupa kwa mifano.
Sawa.
Sasa kabla pia sijakwambia taarifa hii ya Feisal Salum Feitoto, Feila Sufi, mwamba kweli kweli, namba 6 ya Tanzania mgongoni iko hivi. Chukua taarifa kutokea Bat Quality, kwa sababu hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa bati original ambazo zipauki na wala zishiki kutu. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zenye matili ya chenga chenga, zote zinapatikana kupitia kiwandani na bati original kabisa, hazishiki kutu wala hazipauki. Ziko geji 30 na geji 28. Fika kiwandani upate kilichokuwa bora zaidi, au piga simu namba unapata kuiona hapo chini, au nirukie moja kwa moja kwenye namba yangu Cisco ili nikuhudumie 0782 055 044 ni 0782 055 044.
Ndio. Sawa.
Hii ni namba ya Cisco. Ukipiga nitakupokelea na nitakuhudumia vizuri na nakupatia kitu original ili upate mkataba wa maisha yako. Steven Mapunda Garincha.
Naam.
Unajua Yanga msimu huu hawachekeshi.
Wala watanii.
Na ule wimbo utaimbwa sana ule, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto waja, uwambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uwambie sisi ndo Yanga, watoto, uwambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uwambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Ndo Yanga, oh Afrika. Ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Hii ndo Yanga, oh Afrika. Ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Hii ndo Yanga, oh Afrika. Ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Wataimba sana safari, wataimba sana, wataenjoy kweli kweli.
Sana wananchi watafurahi, wananchi wataenjoy vibaya mno. Sasa sikilize kwa hivi bwana, leo namaliza ishu ya Feisal Salum Feitoto.
Sawa?
Ni kwamba ishu hii kwanza iko kwa bosi mwenyewe wa klabu ya Yanga, Gharib Said Mohamed GSM.
Ya. Mohamed GSM. Ya, ya, ya.
Yeye ndo anayeshughulikia dili hii na taarifa za ndani kweli kweli. Feisal Salum ni kana kwamba dili yake inakuwa ngumu pale Azam wanakaza kaza, lakini mchezaji alishaitwa pale Salamanda, alishazungumza na bosi, pesa aliyowekewa Feisal imemtoa roho, anaitaka leo kesho bilioni hizi.
Ndio. Ah. Ndio. Tatu. Yeah, of course.
Feisal Salum Feitoto amewekewa bilioni 3 za Kitanzania kwenda kwenye klabu ya Yanga na GSM.
Ndio. Ndio.
Hizo ni signing fee tu.
Mwenyewe. Kabisa.
Walipata uzuri Na Azam bado analeta kauzibe kauzibe, lakini Fei anawadindia ile kiutu uzima.
Kabisa.
Tazama, Fei ni star.
Yeah.
Fei unganisha doti inazokupatia, lakini kama Fei ni star unataka uuze kila kitu, brand yako itembee na nani?
Ni star mkubwa. Ndio. Na Feitoto. Kwa sababu ndio talk of the town.
Lakini yes, ndio habari ya mjini, ndio anayezungumzwa.
Yeah. Yes.
Lakini chukua kodi hii.
Yeah.
Kwa nini Feisal hakuvaa uzi mpya wa Azam kutambulishwa nao?
Sindano hiyo.
Hiyo ya kwanza nakupatia.
Sindano hiyo.
Ya pili, Feisal Salum siku moja iliyopita tunavyozungumza, kama sio mbili, alimisi sana timu yake ya zamani.
Ndio.
Kwenye Insta story yake alipost goli moja lile,
Ndio. La beauty beauty.
beauty beauty, akalipost kwenye Instagram yake
Na ameposti magoli mengi na pia aliposti goli la dhidi ya JKT Ruvu kama unakumbuka.
akiwa na jezi gani?
Ya Young African.
Bilioni hizi zinamtamanisha,
Bilioni 3 hizo. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
zina bilioni hizi.
Mtamanisha vizuri kabisa.
GSM ana mawe nyinyi sasa hivi.
Yaani nakwambiaje, ukija kuzungumzia katika eneo la uwekezaji kwenye soka, GSM ameamua kufanya jambo kubwa sana kabisa.
GSM ameamua baba. Oya. Sasa chengine nakupa kodi nyingine kabla mimi sijaendelea kukupa kodi.
Yeah.
Kwanza nakupatia kodi alafu tunazungumza na Mapunda.
Yeah.
Msikilize afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe alisema hivi, mchezaji wetu yupo, kuna sehemu anafanya, alafu wao wanajua mchezaji, sisi tuta.
Ndio. Ndio. Mazoezi wa kwao tutamalizana naye na atakuja kwetu.
Sasa huwezi kuzungumza mchezaji anafanya mazoezi huko nje wapi, tunamuona Fei ana train na Azam FC.
Yeah.
Mnaelewa vizuri eh? Kodi nyingine rahisi nakupa, na ndio maana toka mwaka jana nilikuambia Yanga wako serious, wanamtaka Feisal Salum, wanakwamishwa tu na mambo kadha wa kadha.
Na huyu mtoto wao kabisa.
Sasa nakwambia iko hivi, Yanga wamesema watamtambulisha namba 6, walimtambulisha nani yule?
Fred Ngoma
Fred, wakasema hii ndiyo namba, lakini anavaa jezi namba ngapi?
namba 6, namba 8, kodi nyingine hiyo.
Kwa hiyo namba 6 haijapata mtu.
Kodi nyingine hiyo.
Tulia mwana michezo, ili nikupatie taarifa za kimichezo na kupatia kodi nyingine ya mwisho.
Kabisa. Sawa.
Sasa taarifa za kuaminika ni kwamba Azam wanapambana ikiwezekana Fei asitambulishe Young Africans.
Ndio.
Na tazama kwenye peji ya tajiri ya wekundu wa Msimbazi Simba na kupatia hii, aliposti namba 6.
Sawa. 6.
Kwa hiyo Simba wameamua kuingilia dili ya Feisal Salum Fei Toto.
Ya, kwa msaada pia wa Azam pia.
Tajiri Azam wanawasaidia. Kwa hiyo vita ni ngumu, vita ni ngumu mno kati ya Feisal Salum, Azam na Simba. Azam na Simba wao wameungana, Yanga jeshi la mtu.
Moja.
Kwa hiyo kama atatambulishwa Yanga, jua hii vita ilikuwa kubwa, alafu mwanaume mmoja tu amekwenda kuiamua mwenyewe, huku ukoo mzima unaungana.
Kabisa. Kabisa kabisa. Of course.
Hizo ndio taarifa ambazo tuko nazo.
Yeah.
Steven Mapunda Garincha, nataka pia nisikie nondo kutokea kwako juu ya Feisal Salum Fei Toto ili tuwajaze na tumalize. Nitakuja kucement mwisho hapo kabisa.
Yeah, of course, Feisal Salum kila mmoja anafahamu uwezo aliokuwa nao.
Very sure.
Lakini pia kuna sindano ya mwisho ambayo nafikiri ulikuwa hujaitaja kwa makusudi, ni kwamba hivi yani ninavyozungumza hapa muda mfupi, Azam watakuwa na mechi ya kirafiki pale Kigali.
Yeah. Yeah.
Lakini Feisal Salum atakuwa jukwaani akitazama. Hatocheza. Maana ina maana kwamba wahusika wa mchezaji wameshaanza kutoa masharti juu ya mchezaji wao kwamba amesha train, sasa kipindi hiki cha kufanya mechi msije mkafanya lolote lile alafu mchezaji wetu akapata matatizo. Kwa hiyo Feisal atakuwa jukwaani akitazama mechi ya kirafiki pale nchini Kigali.
Yes.
Ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa mchezaji ambaye regular starter kama Feisal, usimpe hata dakika 10 za kutrain kwenye mechi, kwa sababu hapa ndipo ambapo unakwenda kutengeneza mifumo, unakwenda kuangalia kile ambacho ulikuwa unakiweka kwenye open space training, unapoweka katika full game training, kwamba kitu gani ambacho watu wameweza kukiingiza katika akili zao wanaweza kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo sema kuweza kujaribu kutest mitambo. Kwa hiyo unapokuwa unakosa kumpa nafasi mtu kama Feisal ambaye amekuwa ndio, ukihitaja Azam sasa hivi kwenye akili yako inakuja sura ya Feisal.
Faisal, very sure.
Ukizungumza hatari ya Azam, sura ya kwanza inakuja ya Feisal. Kwa hiyo kuto kumhusisha katika mechi ya muhimu ya kuweza kutesti mitambo, tafsiri yake ni kwamba tayari waajiri wake wapya wameshatoa masharti juu ya mchezaji wao.
Feisal Salum.
Kwa hiyo hatakuwepo sehemu ya kikosi ambacho kitacheza kule nchini Kigali na mechi ya kirafiki. Hiyo ni kodi nyingine ambayo iweke pembeni.
Kabisa.
Lakini pia ukija kuangalia Feisal alipoondoka Young Africans, aliondoka kwa sababu gani?
Yeah.
Aliondoka kwa sababu ya kuweza kuitoa thamani yake na kuwaambia watu kwamba namna gani wachezaji wa Kitanzania wanaweza kuwa na thamani, kuipandisha thamani, na amefanikiwa katika hilo.
Very sure. Very sure.
Amekwenda Azam, ameipandisha thamani yake, na mpaka hivi sasa unapozungumza Azam waliweza kuextend thamani yake, sio kuextend time ya kuitumikia, wali extend thamani ya Feisal Salum, lakini muda wake kutumikia ulikuwa ule ule, na ndio maana hata Young Africans kwa namna yoyote wakasema kwamba hata kama dirisha dogo anaweza akaingia, kwa maana mwezi Disemba akaingia ndani ya Young Africans.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi dili inapokwenda muda wowote ule kuanzia tarehe 6 saa 6 mchana tarehe 6 wanatambulisha jezi.
Yeah.
Nakupa hiyo, ichukue hiyo. Saa 6 mchana wanatambulisha jezi.
Yes.
Ikifika saa 2 usiku saa hii tarehe 6 wanamtambulisha Feisal Salum kama namba 6. Na ndio maana ile 66 6 6.
Bwana, hii huwezi kuelewa. Sikiliza nikwambie kitu. Nilikwambia zaidi ya mara 10 na nishafanya vipindi vingi kuhusiana na Fei Toto. Na naelewa vizuri eh. Chaguo namba 1 kwa Feisal Salum Yanga. Chaguo namba 2 kwa Feisal Salum Yanga.
Yanga
Chaguo namba 3 kwa Feisal Salum Yanga, alafu kuanzia namba 4 kwenda juu wengine ndio wanafuata.
Yanga.
Narudia tena, asipocheza Yanga dirisha hili dogo kubwa, ataingia dirisha full stop.
Dogo. Finish.
Dili hii imesimamiwa na GSM, lakini mimi hapa sasa na mimi tajiri wa mabati hapa mjini Cisco nakwambia njoo kiwandani pale ununue bati, nikupe story nyingine za usajili.
Mwenyewe.
Nipigie simu 0782 055 044, 0782 055 044.
Sawa? Ndio. Kabisa. 0782 055 044.
Hii unakuja kiwandani tunapiga story pale, unanunua bati nzuri kwa shilingi 22,000 tu ambazo original na zipauki wala zishiki kutu. Alafu nakusafirishia bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania kwa gharama zangu. Alafu nakupigia story na nakupatia mambo ya kina Faisali, mambo sio ya kina nani, kwenda wapi, kurudi wapi. Mimi naitwa Cisco, sina la ziada. Steven Apunde Garincha hapa amemaliza. Namba 6 mpya ya Yanga ni Feisal Salum Feitoto kutoka hapa Mwanza, kanda ya Ziwa, Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wela leka. Masalam.
Masalam.